Naam, mahusiano ya wanadamu yamejaa makosa, makosa makubwa na madogo, na haswa wanapoishi watu wawili wanaotoka katika mazingira tofauti, tena alafu wakawa wamekutana wanakaa kwenye sakafu moja kama vile mke na mume. Mtu kaenda kuoa, maana hapa tunachokizungumzia sana hapa ni maisha ya ndoa. Ametoka mtu anaitwa Yusuf kenda kuoa wapi? Chake Chake Pemba, ni kwao kule, lakini hakuishi kule. Yeye ameishi nani? Kaishi Dar es Salaam, Kigamboni, Mikwambe. Maisha ya huku ndo kakawe ndo ameyazoea. Ni tofauti kabisa maisha ya Mikwambe Dar es Salaam Kigamboni na maisha ya Chake Chake. Wamekuja wakakutana, wanakaa sasa sehemu moja, wameoana, wanakaa kwenye nyumba moja. Hapa lazima makosa yatatokea, maana huyu aona hivi ndiyo sawa kulingana na mazingira ya kwao, huyu anaona hivi ndiyo sawa kulingana na pale alipoishi. Lazima mgongano utapatikana hapa, lazima. Kwa hiyo usitake kwamba lazima unavyotaka wewe ndio iwe hivyo, hakuna hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo makosa yatatokea. Kwa hiyo akikosea makosa isiwe ni sababu ya kwamba mi basi basi. Kumewekwa kitu al-itidhar, kuomba na msamaha na kuambizana, kwa nini umefanya hivi hapa? Nisamee, masikiliza, kitu hiki mimi sikipendi, alafu hiki sio kizuri, kadha kadha kadha. Unamuelewesha, sio kumgombesha, unamuelewesha kadha kadha kadha, ataona kweli hapa ninaye mume, hapa ndipo kwa mume wangu naishi, na pia najifunza maisha. Naam. Kwa hiyo watu wawili hawa wanaotoka sehemu tofauti, tena wala tusiseme hawa sehemu tofauti, baba mmoja mama mmoja, baba yupo mama yupo, lakini pia tunakusana. Sisi tumezaa, tunaona watoto tuliowazaa, tunaona watu wapo, lakini vile sio kama wana uadui, vile vijinani nani tu lazima vitakuwepo, mtu na dada yake, mtu na kakake, mtu na mdogo wake, yani haya yapo. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, mkubwa amuonee huruma mdogo, mdogo amheshimu mkubwa. Kwa hiyo yule mdogo amwombe msamaha, na mkubwa naye pia saa nyingine amkosea mdogo. Kwa hiyo sasa uombaji msamaha wake upo, atamuomba vipi? Maana asije akaona kama amejidogesha. Maana binadamu tulivyo bwana, sasa mimi nimuombe msamaha mtoto mdogo nimemlea mwenyewe. Hapana, ana haki na yeye. Naam. Kwa hiyo kuna nini? Kugongana kupo. Waswahili wanasema bahari kupwa na kujaa sio ajabu, ni jambo la kawaida. Utaona maji yametoka, utaona maji yamejaa, ndio maisha. Maisha leo yako hivi, kesho yako hivi. La yakunu laishu hilwan kullaha innama laishu suhulu wa huzun, yani mambo ni mawili mawili. Kwa hiyo bahari kupwa na kujaa sio ajabu. Kwa hiyo watu kugombana pale nyumbani katika maisha ya ndoa sio ajabu. Naam. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi maneno haya siyakubali. Sijui wenzangu mnaofuatilia nani vipindi vyetu kupitia channel hii Oasis TV. Sijui nyinyi mnafikiria vipi huu msemo. Labda mtu asema mtoto kakamilika kila sekta. Maana vijana wa leo ndio hasa ambao hawajaoa waoe alafu ndio waone. Lakini kwa sababu wako nje wanadanganyana, mtoto kakamilika sekta zote, mtoto kakamilika. Wewe nani kakudanganya? Mungu akuumba mtu hivyo bwana. Mkiwa hivyo wote wamekamilika, ni upungufu uko pale pale. Sasa mtu ambiwa kakamilika, sio kakamilika, haya mtie ndani uone ukamilifu wake. Wake ambao aya zinashuka ndani ya vyumba vyao, kina Aisha, aya zinashuka ndani ya vyumba vyao. Na alikuwa afanya mambo Mtume akakasirika. Kuna siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wewe ukichukia mimi najua, na ukifurahi pia najua. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha kwamba wewe mke wangu ukichukia mimi najua, Na ukifurahi pia anajua. Hii ni kuonyesha kwamba watu wanakasirishana. Haya yapo, na kuna visa vingi tumeviona huko. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mtoto wa kike kadiktamalat, yani amekamilika kila sekta, hapana. Kama ana hili zuri kuna hili, kama ana hili kuna, kama kule Mtume anasema la yafrak mu'minu mu'mina, asimchukie mwanamume kumchukia mwanamke mkewe, yani mume mu'min asimchukie mkewe mu'min. Kama atachukia kitu, kuna tabia ambayo anayo mke wake anamudhi, lakini kuna tabia nyingine anaipenda. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hivyo. Naam, tunaendelea. Al-i'tidharu fitratul anbiyai was-salihin, kuomba msamaha ni jambo la kimaumbile kwa mitume na kwa watu wema. Kuombana msamaha, yani mtu kuomba msamaha kama amekosea ni jambo la kimaumbile, yani ni kama ni maumbile au ni sera ile ya mitume na watu wema. Mitume hao ndio wenyewe na watu wema ndio. Sasa kinyume cha hapo, mtu akijifanya kwamba yeye hana maumbile haya, huyo ni mtu wa vipi huyo? Hawa ndio wenye sifa nzuri, na lakini pia kuomba msamaha kwao ni jambo la kimaumbile kwao, jambo la kawaida kwao. Qala Allahu Ta'ala, maana tuseme vitu bila ushahidi, tuseme vitu na ushahidi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu. Hapa Allah anasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Al-Araf, nadhani kama 20 nayo 23 kitu kama hicho. Yaani kwamba anasema Allah kupitia kwenye ulimi wa Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Hawa Adam na mama yetu Hawa alayhi salam, hawa walikosea. Hawa Adam ni mtume, Hawa ni viumbe wa Allah waliotangulia, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Waliambiwa na Allah, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Walikatazwa msile matunda ya mti huu, mkila mtakuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zenu. Aliwashawishi shetani wakafanya hivyo, na Allah anasema walaqad ahidna ila adama min qablu fanas walam najid lahu azma. Tulipeana ahadi na Adamu, kwa hiyo tulimwambia asile matunda ya mti fulani, akasahau akala, lakini hatukuona kama amekusudia, lakini ni kwamba ni kule kukosea kibinadamu kupo. Kwa hiyo alipokosea tu Adam na Hawa, pale pale walirudi kwa Mola wao wakasema, Rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, tumejidhulumu sisi wenyewe, wa in lam taghfir lana, usipo tusamehe sisi, watarhamna, na ukatuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, hakika tutakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Angalia baba yetu na mama yetu, wewe seuze wewe ni nani usiyetaka kuomba msamaha? Alafu itadhara Adam lillahi azza wa jalla, hapo kwamba Adam alimwomba msamaha Allah. Tuje kwa Nabiullah Yunus alayhi salam, itadhara Yunus lillahi azza wa jalla. Yunus na aliomba msamaha kwa Allah pale alipochukia watu wanapiga dawa, watu hawaelewi nini, akakimbia akaenda huko, akaenda akamezwa na samaki yule, akajua kwamba mimi nimekosea, akarudi kwa Mola akasemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anamwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Mtume huyu, wewe Mwakirao, wewe sijui nani, wewe ni nani? Haya, twende kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Itadhara Musa alimwomba msamaha Mola wake. Aliua mtu, alimpiga mtu ngumi akamuua, akakimbia. Wakati anakimbia, tukiangalia katika Surat Al-Qasas habari zimezungumzwa. Wakati anakimbia, kwanza alimwomba msamaha Alimuomba msamaha nani? Alimuomba msamaha Allah, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, e Mola wangu nimeidhulumu nafsi yangu nisamehe. Faghafara la, Allah akamsamehe. Ndio kawaida ya Allah, akiombwa msamaha anasamehe. Haya yote yanatufundisha kwamba kuombana msamaha kupo, kukosea kupo. Tunafundishwa kwamba tukiomba, tukikosea tuombe msamaha. Wewe ni nani usiyetaka kuomba msamaha? Ni nani wewe? Akhi alkarim, ndugu yangu, alkullu yukhti, alkullu yukhti, watu wote wanakosea, watu wote wanakosea, lakini alqalil alladhi yajidu shajaa lilitidhari lilakhar, lakini ni wachache mno wanaopata ujasiri wa kuomba msamaha kuwaomba watu wengine. Kwa hiyo kieleweke kwamba watu wote wanakosea, lakini ni wachache ambao wanapata ujasiri wa kuomba msamaha kuwaomba watu wengine.